Nimeamua niongee na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa neno la shukurani kwa Watanzania wote, lakini pia kutoa neno la baraka kwa kila aliyegusa maisha na kazi yangu kwa namna moja ama nyingine. Nitaanza kutoa shukurani zangu kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali tukufu ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ulinzi na amani inayoendelea nchini kwetu. Naamini kwa busara Mwenyezi Mungu alizompa na hekima ya kipekee ameweza kuliendesha taifa hili na kuliongoza kwa muda wote amekuwepo madarakani, na tumeendelea kuona amani na utulivu vikidumishwa katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo natoa shukurani sana kwake na ninamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kutunza maisha yake na kumjalia hekima kama ya Sulemani ili aweze kuingia na kutoka mbele ya watu anaowaongoza. Pili, narudi kwa mashabiki zangu wote ambao wamekuwepo kwa namna moja au nyingine, ndio wamenitia nguvu na kunifanya nifikie kwenye level hii niliyofikia leo. Mashabiki zangu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye huduma yangu ya uimbaji. Wamekuwa wakinisaidia pale ninapofanya vizuri, walinisifia, na pale nilipokosea walinionya, na nimeshukuru sana kwa maeneo yote hayo mawili, wamenisaidia sana. Wamekuwa wategemeza mikono katika huduma yangu, na zaidi sana pia ni washukuru waombaji wote ambao wamekuwa wakiniombea usiku na mchana, ambao hawakuchoka. Wengine walifunga, walilala na njaa. Hata nilipopita kwenye kipindi kigumu sana hawakuniacha, waliendelea kuniombea. Kwa hiyo nawashukuru wote na nawashukuru Watanzania wote popote pale walipo. Na tatu, napenda niwashukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimekuwa ni nguzo muhimu sana katika huduma yangu ya uimbaji, kwa sababu hakuna mtu angeweza kunisikia na kunifahamu Rose Muhando kama vyombo vya habari visingetangaza kuna mtu anaitwa Rose Muhando. Asanteni sana vyombo vya habari, mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu hii. Pale pa kunikosoa mlinikosoa vizuri sana, na pale pa kunisifia basi mliendelea kunisifia na nikafanya vizuri sana. Kwa nawashukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa mchango mkubwa sana katika huduma yangu ya uimbaji. Zaidi sana nimewaita hapa leo. Kuwaita kwangu hapa leo, sijawahi kufanya press, mnanijua tangu yani tuseme tangu ni umbwe mpaka leo. Mara nyingi ukiniona niko kwenye place, niko na watu kwa sababu ya tamasha fulani, lakini mimi kama mwanadamu niliyeumbwa, mwenye akili timamu na mwenye moyo kama wanadamu wengine, na niliyejaa moyo wa shukurani, nimeona niite hii press leo kuwashukuru watu wote ambao wamehusika katika maisha yangu, lakini pia kushukuru kwa lile jambo kubwa sana ambalo Mungu amenitendea kwa kumaliza mwaka 2021. Tumekuwa tukiimba miaka mingi sana, lakini kuna mambo tulikuwa hatujawahi kuyapata. Tuliyatamani wengine lakini hatujawahi kuyapata. Hata kama mengine tuliyaweza kwa mikono yetu, lakini mengine tulitamani yatoke hasa kwa viongozi wetu. Na hasa mtoto anapoona baba anamfanyia jambo lolote, hata akimletea pipi, mtoto huwa anafurahi sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, ambaye wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius. Lakini kwa nini nimeamua nishukuru? Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kuwa na magari mengine, nimekuwa na magari mengine na vitu vingi vizuri sana. Lakini mtu anapokupa kitu, amini kwamba aliangalia pia ule uthamani wako. Na yeye akasema sikufikiria tu kwa namna ya kawaida, bali Mungu alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Kwa hiyo ninalifanya jambo hili kwa sababu Mungu amesema nikupatie hii gari mpya ambayo itakusaidia na kukufaa kwenye huduma yako ya uimbaji. Kwa niaba ya wachungaji wote Walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini jambo hili pia litawakumbusha hata baba zetu wachungaji wengine kuona kwamba sisi pia kama waimbaji ni sehemu ya huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini katika hili ninaamini kwamba wataliona, wameliona, na si kwa sababu yangu tu. Nafikiri jambo moja likifanywa huwa linafanyika kwa sababu na kusudi la Mungu. Naamini na mwingine atambariki mwimbaji mwingine, na mwingine aliyeona atambariki mwimbaji mwingine. Wakati mwingine tunatamani tuombe, tuambie, lakini unajua watumishi wa Mungu wamejaa hofu ya Mungu. Kwenda kwa mtumishi wa Mungu kumwambia kitu inahitaji moyo wa ujasiri wa kipekee sana. Lakini kama mababa, kwa niaba yote ya wachungaji niseme kupitia jambo hili kubwa, ninawashukuru sana na ninamshukuru sana Kuhani Musa ambaye aliposikia sauti ya Mungu kwamba fanya jambo hili, alifanya bila kupinga, alifanya bila kubisha. Alisema, Biblia inasema kutii ni bora na kusikia kuliko dhabihu. Kwa hiyo aliposikia sauti ya Mungu akafanya. Kwa hiyo niombe sana kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anasikia sauti ya Mungu ndani yake ikimuhimiza kufanya jambo fulani kwa mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, basi nawasihi sana alifanye.
Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana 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 kumaliza mwaka vizuri. Tumemaliza mwaka vizuri, tumekuwa na huduma nyingi sana nje na ndani ya nchi yetu. Rose Muhando amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapendwa sana nchi nyingi sana, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda. Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye anasafiri sana. Kwa hiyo mara nyingi kama alivyosema hapatikani sana kwa sababu ya kuwa na safari na huduma nyingi ambazo anazifanya. Kwa hiyo mwaka huu wakati tunamaliza 2021 tumekuwa tuna huduma mbalimbali hapa Dar es Salaam. Hatukujua hili wala lile, lakini kumbe Mungu alikuwa amepanga kumfanyia surprise Rose Muhando kupitia mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye anaongoza kanisa la Ngome ya Yesu pale Kimara Temboni. Kwa hiyo kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tulienda kama kuhudumu tu kama kawaida, tumalize tuondoke. Lakini mtumishi wa Mungu akasemeshwa, Mungu akamsemesha, nadhani wale wa rohoni wananielewa. Mungu akamsemesha afanye kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kwa kweli naye hakusita, na ndio maana sasa akawa amefanya jambo kubwa sana ambalo limegusa kwa kweli, limegusa jamii nzima na jamii kubwa sana ya waaminio. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametoa zawadi kubwa kubwa sana ambayo amempatia gari nzuri ya kisasa kabisa. Kwa kweli tunampa Mungu utukufu sana. Kama sisi management ya Rose Muhando tunajisikia vizuri kwa sababu kila ambacho anakifanya mtumishi wa Mungu Rose Muhando kinaonekana na watu wanakiona kwamba ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunajua kuna watumishi wengi ambao wameona na wanafuatilia, wanamwalika Rose Muhando au wanaalika waimbaji wengi. Kwa hiyo watie moyo kama ambavyo mtumishi wa Mungu Kuhani Musa amekifanya kwa ajili ya Malkia wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 sana, na zaidi sana watarajie mambo mengi sana kutoka kwa Rose Muhando, wategemee kazi mpya, vitu vizuri ambavyo vitaenda kufanyika mwaka 2022. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, asante sana.
Asante sana bwana.